Sisi wapokeaji na watumiaji wa programu hii ya NiKonekt tutakuwa tunafaidika sana kwenye kupata huduma hii ya umeme. Kwa hiyo wazo hili ni zuri na ni wazo la maana sana. Tumepata taarifa kwamba mfumo huu unakwenda kumrahisishia mteja kupata huduma kwa urahisi. Mfumo unaokoa muda. Kama ambavyo tunafahamu, katika kipindi kilichopita ilikuwa ni lazima mteja afunge safari huko aliko kuitafuta ofisi ya TANESCO, kuchukua fomu, kujaza fomu na kuirudisha ili kuomba umeme. Kwa jambo hili, taarifa za mteja kuhusiana na kuhitajika kwa umeme itakuwa ni ya sekunde, itakuwa inafika TANESCO na kufanyiwa kazi. Lakini kama ambavyo tumesema, mfumo huu unakwenda kurahisisha au kuondoa kabisa suala la vishoka. Watu ambao hawakuwa waaminifu, wengi wao walikuwa wanajifanya ni watumishi wa TANESCO, walikuwa wanajifanya wana mawasiliano ya moja kwa moja na shirika la umeme, na wao walitumia fursa hiyo kuwadhulumu watu fedha, kuwalaghai na kuwaibia. Kwa hiyo mfumo huu sasa unakwenda kurahisisha mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mteja na TANESCO. Lakini inaongeza ufanisi wa upatikanaji wa huduma ya umeme. Hili nalo ni jambo la kujivunia sana. Tunaongeza ufanisi wa upatikanaji wa huduma ya umeme. Ndugu watumishi wa TANESCO pamoja na viongozi, tunayo kila sababu ya kuendelea kuwapongeza TANESCO kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, ambayo sasa inakwenda shirika linakwenda kidigitali, kwa maana ya kwenda na wakati na mwendo wa dunia. Na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba mfumo huu utafanya kazi kwenye simu za aina zote. Hatutategemea simu za aina fulani tu, hata zile za torch kama ya kwangu tunaweza tukajiunga na mfumo huu na kupata huduma kwa haraka.
Hongereni sana kwa mabadiliko makubwa ambayo mnayafanya. Maana huko nyuma kama alivyosema meneja wa TANESCO kanda, kulikuwa na changamoto ya vishoka. Maana mpaka utafute mtu akucertify ile fomu agonge, sio afanye nini. Na muda mwingine sasa ndio tulikuwa tunapambana hiyo tatizo. Maana mwananchi wa kawaida kumjua kwamba huyu ni certified au hayuko certified ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo tulikuwa tunapoteza mapato makubwa sana kwa sababu ya kusukuma huduma ya umeme kwa mtu ambaye hastahili. Lakini kwa hili nadhani mtalisolve. Jambo la pili ambalo tunatakiwa sasa tunapoenda kwenye mapinduzi makubwa ya kidijitali kama haya ni lile la kufanya umeme wetu uwe stable. Naamini kwa jitihada ambazo mnazifanya kama TANESCO na wadau wengine, na hili mtaliweza. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, kwa sababu sisi ni watendaji, tuone tuje na solution kama ambayo umekuja nayo hii. Tutafanyaje kufanya umeme wetu uwe stable? Maana umesha mconnect, tutaongeza watu wengi sana watapata umeme kwa urahisi kwa muda mfupi. Lakini kama hautakuwa stable pia ni changamoto nyingine.
Mfumo huu unamwezesha mteja kuomba umeme akiwa mahali popote, akiwa shambani anafanya kazi, akiwa ofisini kwake, na hivyo kupunguza ule muda ambao angeutumia kuja TANESCO pamoja na gharama na kupanga foleni. Ni mfumo mzuri, ni waombe Watanzania wote tuungane kwa pamoja tuweze kufurahia na kutumia mfumo huu.
Nimeunganishiwa umeme ndani ya masaa 36.
Wow, piga makofi ya kutosha kabisa.
In fact, wakati ninaelekezwa kwamba wanakuja kunifanyia survey, sikutarajia kwa sababu ya uzoefu. Mimi ni mteja wa TANESCO, nina zaidi ya sehemu 6 ambazo nina huduma hii ya TANESCO.
Lakini hii ilikuwa ni huduma ambayo ni ya kushangaza, sikutarajia. Na ninaomba niwaambie TANESCO mmefanya mapinduzi makubwa sana ya kihuduma. Mfumo mliotumia sasa hivi ni mfumo rafiki ambao unawataka sasa TANESCO wajipange, kwa sababu kutakuwa na mafuriko makubwa ya wateja. Sasa inabidi kuhakikisha kwamba mteja anayekuja tunachokisema kweli kinatekelezwa, mteja aone tunachokisema ndicho tunachokiishi. Sisi tuko tayari kuendelea kuwa wateja waaminifu. Ninaomba niwahakikishie wale ambao hawajapata huduma ya NiKonekt kwamba ni huduma ya ukweli. Ukiambiwa kwamba unapata ndani ya siku 4, ni kweli ndani ya siku 4, na mimi nimepata ndani ya masaa 36.